Habari za mchana. Mi sijui sana kuhusu michezo, maana nitakuwa muongo nikisema najifanya naelezea mambo ya michezo sana, lakini na maombi kama mawili. Kipindi na safiri kuelekea Paris, nilikutana na mdada ambaye alikuwa ametokea timu ya Simba Queens, ameuzwa kuelekea Spain. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa wote, nikamuuliza maswali. Sikujua kama soka za wanawake ni zina chachu kiasi hiko ya mpaka mdada kuuzwa kuelekea kuchezea timu ya Spain. Na alikuwa amekaa first class kama mimi, amechuchua vizuri. Kwa hiyo labda tu nitoe ombi langu kwa Wasafi Bet, kama mnavyoshiriki kwenye Ndondo Cup, mshiriki pia kwenye ligi za wadada ya kwa upande huo. Lakini kikubwa ambacho nimefurahi kusimama hapa leo kukizungumzia ni kule Zanzibar kuna mashindano ambayo yanafanania na Ndondo Cup yanaitwa Yamle Yamle. Kwa hiyo mimi kama balozi wa Wasafi Bet nilikuwa nawaombea Wazanzibari wenzangu na wao wapate udhamini kupitia Wasafi Bet ili vijana na wenyewe wakainuke. Kakaangu Flash, kama utakutana na hii, leta proposal yako, tutajitahidi kutia vilainishi kwa uwezo wetu, ila Yamle Yamle Cup na wenyewe wapate sponsor kama Ndondo Cup ilivyo. Kingine kikubwa nitakuwepo kwenye kuwaburudisha kuanzia tarehe 27 Mbeya, ndo mara yangu ya kwanza kuja, sijawahi kabisa kuperform Mbeya, lakini pia Morogoro ndo mara yangu ya kwanza kuja. Tarehe 3 nitakuwepo, halafu Dar tutakutana hiyo tarehe mtataarifiwa. Lakini kikubwa nimefurahi kushiriki na vijana, muendelee kujihamasisha kwenye michezo. Wadhamini kama Wasafi Bet wako hapa kwa ajili ya kuwa support na kuwainua. Asanteni sana.